Tazama matukio yote ya kupambana na ufisadi sasa hivi, almost yote ni matukio yaliyoibuliwa kwenye awamu iliyopita na hayakuibuliwa na serikali, yaliibuliwa ama na vyombo vya habari au na bunge, au vyombo vya habari, bunge likayashika likayafikisha mpaka mwisho. Kwa hiyo utakuja kuona kwamba kubanwa kwa uwazi sasa hivi, kubanwa kwa taasisi za kiuwajibikaji kufanya kazi zao sasa hivi, zitatupa miaka kadhaa huko mbele ya kutokushughulikia matatizo ambayo yatakuwa yameibuliwa na serikali ya sasa hivi. Kwa hili ni jambo ambalo ni muhimu sana tuweze kulitazama kama Watanzania, kwa sababu hutaja chochote ambacho kimefanywa na serikali ya sasa hivi, iwe ni watumishi hewa, iwe ni walopelekwa mahakamani kwa sababu ya escrow, iwe ni bandarini kwa ajili ya dumping ya transit goods ambazo waziri mkuu na rais mwenyewe walikwenda bandarini mwanzoni kabisa kipindi kile. Chochote kile kitaji ni mambo ambayo yaliibuliwa ama na vyombo vya habari awamu iliyopita au bunge awamu iliyopita. Sasa hivi tumeanza kuona baadhi ya vitu vikiibuka, lakini taasisi za kiuwajibikaji hazichukui changamoto hiyo. Mfano mzuri ni uwanja wa ndege wa airport, uwanja wa ndege wa Chato. Haukuwa kwenye programu yoyote ya serikali. Programu ya serikali ni kujenga viwanja makao makuu ya mikoa. Chato sio makao makuu ya mkoa wowote ule, labda kama kuna mkoa ambao umetengenezwa hivi karibuni hatuujui na haujatangazwa na bunge halijaupitisha. Hapakuwa na zabuni. Aliyepewa kazi kaenda kufanya kazi, baadaye wakashtuka kwamba lazima kuwepo na tangazo, likatoka tangazo ambalo kimsingi halikuwa na maana yoyote. Kampuni ambayo inajenga ule uwanja haijawahi kujenga kiwanja chochote kile, sio hapa nchini au hata nchi ambazo serikali zao zina matatizo matatizo kama Kongo hivi na kadhalika. Sasa kitu kama hiki tungetarajia, kwa mfano, ofisi ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali ingeweza kufanyia kazi mapema sana, au PPRA ingeweza kufanyia kazi mapema sana, sababu hizi ndio taasisi ambazo awamu iliyopita ilizitumia kuweza kufanya audit na kuibua masuala kama hayo. Na mwisho kabisa niwakumbushe tu, wakati wa awamu ya tatu Rais Mkapa alichojitahidi kufanya ni kujenga taasisi, lakini licha ya kwamba alikuwa na ile theme ya uwazi na ukweli, hapakuwa na uwazi. Kwa miaka mitano ya mwisho ya uongozi wa Rais Mkapa haikutokea hata siku moja taarifa ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa mahesabu ya serikali kujadiliwa ndani ya bunge. Hata siku moja haikutokea. Ametoka tu taarifa ya kwanza EPA. Taarifa ya kwanza EPA. Na mnajua lidude la EPA lilivyotupelekesha. Taarifa hiyo hiyo Meremeta mpaka leo haijapata majibu. Taarifa hiyo hiyo import support mpaka leo haijapata majibu. Kwa hiyo tuna experience ya kutosha ya kuweza kuona madhara ya serikali kutokuwa wazi na kutokuziacha taasisi za uwajibikaji kufanya kazi. Sasa tusipo stand up sasa hivi tukahakikisha kwamba taasisi zinafanya kazi, uwazi unaendelezwa, maanake ni kwamba tutakuwa na kazi kubwa sana miaka inayofuata. Asanteni sana.